Karibu katika chaneli yetu ya Foldsignmedia. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea faida 25 za kutembea kwa miguu. Lakini nakukumbusha, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata video mpya pindi zinapokuwa zimeuploadiwa katika chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa na kusihi kujumuika nami mwanzo mpaka mwisho. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yamebadili mfumo wa maisha ya watu pamoja na kuathiri afya zao kwa kiasi kikubwa. Hivi leo watu wanatumia vyombo mbalimbali vya usafiri kwenda karibu kila eneo. Jambo hili siyo baya kwa sababu ni moja kati ya maendeleo ya kiteknolojia, lakini ninachokuambia, kwa hakika kutembea kwa miguu kuna manufaa mengi sana kwa ajili ya afya ya mwili, uchumi na maisha yako ya kijamii. Ikiwa unapenda kuwa bora na mwenye tija zaidi katika nyanja zote, basi huna budi kuzifahamu faida 25 za kutembea kwa miguu. Faida ya kwanza ni kukabili maradhi ya moyo kwa kuhamasisha mzunguko mzuri wa damu. Faida ya pili ya kutembea kwa miguu ni kuimarisha mifupa. Faida ya tatu ni kuondoa au kupunguza hatari ya kupata kiharusi. Faida ya nne ni kusaidia kupunguza uzito. Faida ya tano ya kutembea kwa miguu ni kuzuia saratani ya utumbo mpana. Faida ya sita ni kukuwezesha kupata vitamini D kutoka kwenye jua. Faida ya saba ni kukusaidia kuboresha usawa wa mwili wako, yani balance. Faida ya nane ni kukabili maradhi ya kisukari. Unapotembea unafanya mazoezi yanayoleta uwiano wa urefu na uzio, yani BMI, jambo litakalo kukinga na aina ya pili ya kisukari. Faida ya tisa ni kukabili shinikizo la damu. Faida ya 10 ya kutembea kwa miguu ni kuondoa msongo wa mawazo. Faida ya 11 ni kuongeza utayari. Faida ya 12 ni kukufanya ujifunze mambo mbalimbali kwa kuona. Faida ya 13 ni kukuokolea gharama za nauli au mafuta. Faida ya 14 ni kukupunguzia lehemu mbaya mwilini, kwa jina jingine cholesterol. Faida ya 15 ni kuimarisha misuli. Faida ya 16 ni kusaidia mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri. Faida ya 17 ni kuwezesha kinga ya mwili kujiimarisha na kujijenga. Hii ni kutokana na sababu kuwa kutembea ni aina ya zoezi. Faida ya 18 ni kuboresha uwezo wa kumbukumbu. Faida ya 19 ni kukujengea mahusiano ya kijamii. Hii ni kutokana na kwamba unapotembea unakutana na watu wa aina mbalimbali. Faida ya 20 ni uzuia kuzeeka. Utafiti ulifanyika na ulibaini kuwa watu wanaotembea umbali mrefu huishi zaidi. Faida ya 21 ukuweka katika hali nzuri au mudi. Faida ya 22 ukusaidia kulala vizuri. Kumbuka mazoezi ni chanzo cha usingizi mzuri, hivyo kutembea kwa miguu ukusaidia kulala vizuri. Faida ya 23 ni kuboresha afya ya uzazi hasa kwa wanaume. Kutembea kama zoezi ni njia ya kuwapa wanaume nguvu katika afya ya uzazi. Faida ya 24 ni kuzuia kuharibika kwa mimba. Mazoezi ni muhimu sana kwa mama mjamzito kwa ajili ya afya yake na mtoto. Hivyo zoezi rahisi na jepesi kwake ni kutembea kwa mguu. Faida ya 25 ni kuboresha mwonekano wa mwili. Mazoezi ni njia mojawapo ya kufanya mwili wako uonekane katika umbo zuri. Hivyo kutembea kama aina mojawapo ya zoezi kunaweza kukusaidia sana. Naamini umeona jinsi ambavyo kutembea kwa miguu kuna manufaa makubwa sana kwenye afya, uchumi na hata mahusiano ya kijamii. Inashauriwa kuhakikisha unatembea kwa miguu angalau dakika 30 kila siku. Je, wewe unatembea kwa miguu? Je, kuna manufaa mengine unayoyapata? Ikiwa na manufaa mengine ya kutembea kwa mguu ambayo unayafahamu na sijayataja, unaweza kuyaweka katika komenti ili sote tuyafahamu na tunufaike. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Foldsignmedia na kutazama FMB TV.